Bena, mambo vipi mwanamichezo? Zimesalia mechi chache kabla ya kufunga pazia la NBC 2024 ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo kileleni wapo Young Africans na alama zao 68 wakifuatiwa na Azam FC wenye alama 57. Nafasi ya tatu yupo Simba Sports Club na alama 56. Young Africans wameanza tayari heka heka ya usajili, wamekwisha kumsajili kiungo kutoka Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma, ameshamwaga wino ndani ya Young Africans. Lakini pia sasa taarifa kutoka kwa viongozi wa klabu ya Young Africans ni kwamba Metacha Boniface Mnata tayari yeye ni out na anayechukua nafasi yake ni golikipa kutoka timu ya Tanzania Prison Yona Amos, ambapo inasema Young Africans klabu hiyo imekamilisha usajili wa golikipa kutoka Tanzania Young Africans kwa mkataba wa miaka 2. Ana umri wa miaka 24, ana clean sheet 7 msimu huu. Ni bonge moja la kipa kweli kweli. Siku nyingi nilikuwa nikijiuliza hivi hizi timu kubwa hazimuoni Yona Amos kweli? Hatimaye ana footwork nzuri na wamefanya kweli Young Africans kuona ni wakati sahihi wa kwenda kuvaa jezi ya kijano na njani pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Yuko vizuri sana kwenye catching, mipira ya kona, faulo anaicheza vizuri bila kutema. Hili ni eneo lake la kujidai. Kwenye saves yuko superb. Je, swali la kujiuliza, Djigui Diarra yuko pale, ataweza kupata namba ikiwa akina Metacha Boniface Mnata wameshindwa kupata nafasi, akina Abdul Mshery wameshindwa kupata nafasi? Akiwa Tanzania Prison, timu iliyofikika mara kwa mara golini kirahisi, lakini akameneji kuwa na clean sheet 7 kwenye timu yake. Ni solid defense, itakuwaje pale akiwa na Young Africans? Ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 24 kutoka jeshini. Ni usajili mzuri sana kwa kuzingatia hasa hauongezi idadi ya wachezaji wa kigeni. Ni mrisi wa Metacha Boniface Mnata ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi. Kubwa ni kupata nafasi. Nafasi ni finyu kwenye kikosi cha Young Africans kutokana kwamba golikipa aliyepo, hii shughuli ni kweli kweli. Ni mtu anadaka mishale, lakini pia kwenye footwork yuko vizuri zaidi kuliko mlinda milango wote kwenye ligi ya Tanzania bara, na ndio maana hadi hivi sasa anaongoza kwenye clean sheet, na huu unaweza ukawa ni msimu wake wa tatu na yeye anakwenda kuchukua golikipa bora kwa msimu.